Bwana Jamal Hamisi Matola, mtoto wa Kingugi kwa Dumbarume. Vipi?
Salama kwema.
Za siku nyingi ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Asa hizi dada. Na vipi bado kule Temeke au Liama?
Kule nilishama muda mrefu tu, siku hizi naishi hapo Tegeta.
Hapo sasa safi. Hapo sasa safi. Maana bwana kule Temeke bwana kule bwana ni uswahilini sana, kule uswahilini sana kule. Na vipi? Kazi yako bado ile ya kuuza maji au umebadilisha?
Kazi ile nilishaibadilisha. Kwa hiyo sasa hivi nina maduka yangu ya nguo.
Hapo sasa safi. Hapo sasa umepiga hatua. Maana kazi ya kuuza maji ngumu ile. Ulikuwa unadharaulika sana. Na vipi? Mke wako bado kupo bado uko na yule yule au umebadilisha?
Mke wangu yule mbona niliachana naye muda mrefu. Sasa hivi nina mke mwingine ambaye ni huyu.
Hapo sasa safi. Hapo sasa safi. Maana bwana yule mke wako bwana yupo mweupe, mrefu kapena na shepu. Ukitembea naye mtaani pale vijana wote tunageuka. Ila huyu sasa hivi haya bwana, sababu tumeamua kutimiza wajibu wa kuoa, lakini ana maajabu. Na vipi watoto wako wale wale walibadilisha?
Watoto mpaka watoto mimi nilibadilisha. Kwa hiyo sasa hivi nina watoto wengine.
Hapo sasa safi. Hapo sasa safi. Mama watoto wako walikuwa baya, si watundu. Kasema watoto wako kweli? Maana ODM wale ungepima tena na DNA, ungepima nao wale. Hapo sasa umebadilisha safi. Na vipi? Wazazi bado kuna wale wale au umebadilisha?
Yaani mpaka wazazi, maskini Mungu kwamba nimebadilisha wazazi. Sasa hivi nina wazazi wengine ambao wanaishi China.
Hapo sasa safi. Hapo sasa safi. Mama wazazi wako walikuwa sijui wachai wale, vigagula, wanaongea kama wazalamu, kama badilisha wazazi hapo sasa safi ndugu yangu. Na sasa angalia. Vipi ile tabia yako bwana ukiwa na demu, unajishuti video za faragha, alafu unatuma kwenye magrupu ya WhatsApp, bado unayo wewe umeiacha?
Kwani blaza vipi kwani wewe? Wewe vipi blaza?
Nyoko wewe.